Wewe chura mwenye utapiamlo usije ukaniletea Wahindi humu ndani. Sitaki kabisa kusikia hiyo habari. Naomba kabisa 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 usije ukaniletea hiyo habari ya kipumbavu. Yaani nimekaa, nimeamka asubuhi vizuri kabisa, nina amani, nina raha moyoni mwangu, nimekuja kukaa sebuleni alafu nakuja kuniletea upumbavu, sijui ujinga gani eti sijui una mchumba sijui Muhindi. Hivyo umekosa kabisa wachumba huko, hata Wadigo, ukakosa hata Wanyangindo huko, ukakosa hata Wasukuma, ukakosa hata Wakwere huko, na unakuja kuniletea Muhindi. Hivi kweli kabisa mwanangu, ndo umekaa chini umetafakari kabisa unaleta Muhindi? Hao Wahindi si wanakuwaga mabwabwa tu. Embo acha ujinga wako hapa. Tena usiniletee, nitakuja nikufyodole huo mkomwe wako. Embo nitokee hapa kwanza. Tena usiniende usonge. Ngoja kwanza nimuite mamako kwanza. We Mama Aisha, Mama Aisha, Mama Aisha, embo njoo umsikilize huyu mwanao anachoniambia hapa, ujinga ujinga mtupu.
Lakini baba, kwani ana shida gani jamani? Mbona tu ni mtu wa kawaida hivyo? Mi hata sijaona kitu chake cha ajabu. Mbona ni Muhindi tu, alafu ni mwanaume, alafu ana hela, alafu ana gari zuri. Juzi amenichukua, amenitoa out, amenipeleka hotelini, amenunulia simu macho matatu iPhone 15. Lakini baba, wao huoni kwamba huyu ni mtu mzuri, ana pesa zake? Sasa anakuwaje bwabwa jamani, na mtu ana hela zake jamani baba, lakini mbona niondolea bahati? We mwenyewe huoni kwamba huyu atakuwa rahisi sana kulipa mahari, alafu pia tukaishi vizuri, akiwa anakuja hapa nyumbani analeta zawadi kama na anawaletea zawadi kama mkwe, na wewe ni baba mkwe wake. Huoni kwamba ni faida kwetu kweli, kama nyumbani hapa tunavyoishi maisha magumu, na yeye ana hela baba, lakini usinikatalie. Jamani, nasikia huko nje makelele makelele, nini humu ndani? Maana naona hata hamko sawa. Ehe, haya niambieni. Ehe, baba Aisha, nini tena? Maana nimesikia unaniita kwa nguvu huko nje na huku ndani nasikia mnabishana bishana mnabishana bishana. Nini tatizo? Kwani Aisha kafanyeje? Maana naona unabishana bishana naye tu hapo. Sijui nini nimesikia sikia kwa mbali, sijui mchumba, sijui vitu gani. Na aliniambia huyo kwamba ana mchumba, ila kuniambia mchumba gani. Haya, nimekuja. Nataka na mimi nisikie sasa, sijui anasema mchumba gani sijui. Haya, niambie, niambieni. Maana tayari shasikia ubishani, ugomvi ugomvi, na nimetoka kwa nimeacha shughuli zangu, mmenirudisha humu ndani. Haya, mniambie na nielewe. Haya, niambieni.
We Mama Aisha, we kaa chini tu msikilize huyu mwanao. Maana naona anaropoka ropoka hapa eti amepata mchumba wa Kihindi. Mimi mwenyewe nashindwa hata kumuelewa, hivi mtoto ana akili kweli au ni kobe mwenye kwashakoo? Maana yani amekuja hapa na niropokea eti amepata mchumba. Mchumba gani? Mchumba wa Kihindi. Ndo anataka aje amtambulishe hapa ndani. Kweli wewe mama, kweli na wewe ndo unamfundisha huyu mwanao kuwa kutafuta wachumba wajinga wajinga huko mabobo mabobo ndo awalete humu ndani. Aisee, mimi hicho siwezi nikakubali kabisa. Na hapa kidogo tu nilikuwa nataka nimkamue hiyo nyonga. Bahati nzuri tu umejitokeza. Yaani ningeshammaliza, ningemlamba makofi, ningembabua babua hapa ndani. Hivi kweli ndo ujinga huu mnaofundishana humu ndani? Takuja nimfyodole mtu komwe lake kama ananiletea ujinga ujinga. Mnaona sasa hivi sasa hata heshima imeanza kupungua. Sasa nisije nikasikia hilo kitu. Haya, ukae tu hapo chini na usikilize hii hoja yake hapa na uipinge. Na ule wako uungane naye hapa. Kama mko pamoja ndo nitajua hapa saizi.
Haya mwanangu, nimekalisha makalio chini nianze kusikiliza vizuri. Ehe, anza kusimulia hayo mambo yako, maana nimesikia toka huko nje mnabishana na babako humu ndani. Oh, umepata mchumba. Oh, sijui nini, nasikia kwa mbali, lakini nilikuwa sijasikia vizuri. Sasa nimekuja na ulishanisimulia tokea mwanzo kwamba umepata mchumba, nikasema hem, subiri kwanza babako akija ndo tutakuja tuongee vizuri. Sasa muda ndo ushafika, unaona babako ushamwahi hapa sebleni kabla hajaondoka kwenda kuendelea na shughuli zake huko nje. Sasa naomba uanze kusimulia tena upya kabla mja hujaenda, maana na mimi mwenyewe na mambo yangu ya kwenda kufanya na babako naye ana shughuli zake za kwenda kufanya, maana hata hivyo hapa ndani jioni sijui kama kitaeleweka futari. Hebu tusimulie kwanza tuanze kusikia vizuri wote. Ehe, ulikuwa unasemaje? Sasa mama jamani, mimi silishakwambia kwamba mimi nimepata mchumba, lakini tu nilikuwa sijakwambia mchumba gani. Nikawa nimemwambia baba hapa kwamba mimi nimepata mchumba Mhindi. Naona baba ananibishia, hataki hata kusikiliza, ananiambia eti oni nikipata mchumba Mdigo, sijui Mnyangindo, sijui Msukuma, sijui nini Mkwere. Sasa mama jamani, mimi hawa Nyangindo mimi ndo nawapatia wapi? Mimi nimekutana na huyo hapo Mhindi, kaniambia ananioa na saizi hapa, yani hapa nilipo ameshanunulia simu smartphone iPhone macho matatu iPhone 15. Sasa mimi eti nimwache tu ghafla hivyo ananibeba kwenye gari, tunaenda sehemu nzuri nzuri. Mimi mama, kwa kweli siwezi kumwacha, mimi ndo nishampenda hivyo. Kwa hiyo nyie jueni tu mimi nitaolewa. Kwa nyie jiandaeni tu mimi kuolewa.
Haya, nikisema huyu mwanao ni mlenda wa kidigo, kichwa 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 mdundiko, unaona kama vile namtukana. Unaona sasa nayozungumza, eti amepata mchumba Mhindi. Na wewe pia unaafiki hilo.
Kama mko pamoja muongee hapa, mimi nijue kabisa kwamba nianze kuwafyodola wote hiyo mikomo yenu. Maana naona na wewe mama pia naona unamsikiliza hapo, umeconcentrate kweli kweli, unamwangalia kama mtu anaongea jambo la msingi vile. Unaona kabisa kwamba anavyoongelea kuhusu Muhindi na wewe kabisa ni sahihi. Unataka kupata mkwe Muhindi. Hivi kweli ni akili au ni nini? Wote ni wenda wazimu au ni nini? Maana naona unavyomtizama ni kama ni nani tayari umeshamuelewa vile alichokiongea ni kitu gani. Unataka uniletee mebwabo humu ndani. Kanga lubeta hawa wajinga wajinga tu hawa wa Kihindi. Aisee, mimi hicho siwezi kuwafiki kabisa, siwezi kuwafiki kabisa. Sitaki hata kusikia. Naomba mama Aisha hilo lizingatie na utoe majibu sasa hivi kwa mwanao hapa.
Anasoma mi hata sijaungana naye. Nianze kuungana naye ili iweje? Afa huyu baba nani naye mtuliza naye hasira hasira zako kumuita mtoto sijui kobe la kobe mwenye kwa shakoo, sijui mara chura mwenye utapia mlo. Hem, tulia. Huyo naye ana akili vile vile, hata kama amepata mhindi huko lazima tuongee naye kistaarabu. Japokuwa mimi sijaafiki kabisa hilo jambo lake hilo la kusema sijui kapata mchumba sijui mhindi. Kwanza anasoma huyo yuko chuo. Amtakiwa malize shule kwanza ndo aanze kuangalia hayo masuala yake hayo ya kusijui kutafuta mchumba sijui vitu gani. Kwa sababu huyo dadake mbona katulia huko ndani ya shura? Katulia zake tuli kabisa na anaendelea tu na shughuli zake zingine na alishamaliza chuo na bado mpaka sasa hajapata mchumba na katulia na concentrate na vitu vya msingi. Sasa huyu naye ndo anatuletelea upumbavu upumbavu. Ni wa kumwambia aache ujinga, sio kumtukana tukana. Mwangalie na komwe lako na wewe. Unatukana tukana tu mwanangu. Hem, tulia.
Nasikia mke wangu kuna mtu anagonga huko nje. Karibu karibu, pita ingia, mlango uko wazi huo.
Ah, mtani, kumbe unaishi kwenye nyumba nzuri namna hii. Aisee, mtani bwana umeshaini kweli kweli. Nyumba kubwa nzuri, sofa ndani za ukweli. Nyumba ina vyumba vingapi mtani? Maana nimetembea huko nje na ulizia ulizia bwana, mtani wangu Kimaro anaishi wapi? Wakanielekeza bwana, pita hapo mbele hapo kuna nyumba fulani hivi. Nikafika hapo sasa wamenionyesha vinyumba nikabaki kuduaa. Aisee, mtani bwana umejitahidi. Uko vizuri ndugu yangu. Aisee, kwa hii nyumba nimekukubali mtani.
Aisee, wewe fisi mnyangindo, umejuaje nyumbani kwangu? Na umeelekezwa ili uje kufanya nini hapa? Unajua kuna wazee wengine nyinyi aisee, yani sijui hata mkoje. Mnakosa hata kazi za kufanya huko mtaani. Hivi wewe unatembeaje tembeaje kuna majumba ya watu asubuhi asubuhi? Watu ndo kwanza tumeamka ndo tunaanza kutafakari, tuna vikao vya familia, naongea na mke wangu huku naongea na mwanangu. Wewe unaingia tu unagonga gonga unaingia, alafu mimi sikujua kwamba ni wewe, nijua ni mtu wa maana. Kumbe ni wewe nani mzee mmoja mshamba mshamba tu unakaa kijiweni kila siku afu unanijiajia nyumbani asubuhi. Hivi wewe mzee Kombo una matatizo gani lakini wewe? Hivi huwezi kutulia huko kijiweni tukakutana huko kijiweni mpaka uje utafute majumba ya watu lakini? Hivi una nini wewe mzee? Una matatizo gani lakini?
Yaani angejua huyu nguruwe pori nachotaka kumfanya usiku wa manane, nataka nimfyodole hilo komwe. Yaani angetuliza tu hilo domo lake, ni angalau ningemuonea huruma. Yaani nitamjia na majeshi usiku wa manane na hili jitu ambalo alijui kuswali sasa lenyewe linalala kama nguruwe pori. Yaani nakwambiaje, yaani usiku wa manane leo nina raha sana maana nitamfyodola. Niko natafuta tu nyumba yake hapa nijue anaishi wapi ungedere.
Wewe paka shume, hebu ongea basi kilichokuleta. Maana naona umezubazuba hapo una shangaa shangaa juu kwenye paa langu utazani sijui kuna mtu amekugandisha hapo na super glue. Hebu eleza kilichokuleta. Maana nakushangaa shangaa tu hapo unanitolea tolea macho hapo unamwangalia angalia mke wangu na unamwangalia binti yangu hapa. Kuna kwanza nina mabinti wawili mndani. Usije kama umekuja kunyemelea nyemelea hapa wewe chura mwenye albino wewe. Hebu ongea vizuri nikuelewe hapa. Sienga kulamba kofi hapa mnyangindo mmoja. Ongea kilichokuleta. Sio unanitolea tolea macho hapa. Sema kilichokuleta asubuhi asubuhi.
Mtani bwana, mimi kuja kuuliza tu hivi huku mtani kwenu maji yanatoka? Maana si huko kwetu maji hayatoki mpaka saa hizi. Sasa ndo naulizia maana naona yani jua kali maji hayatoki. Huko kwenu vipi maji yanatoka eti mtani?
We ng'ombe zezeta, hebu toa komwe lako humu ndani. Hivi kweli umetoka huko mtaa wa saba kuja kuulizia maji yanatoka hapa kwangu kweli? Hivyo mzee una akili timamu kweli? Wewe mwili wako naona unakufanya nyegele nyegele, una hamu ya kulambwa makofi. Ndakuja nikubamize makofi hapo nikutoe kipepe mnyegezo hicho. Naona kinakusumbua kwenye hicho kichwa chako hicho. Eti shenzi kabisa wewe. Hebu muangalie na hilo komwe lake lilivyomchongoka na linavong'aa. Tazani kitumbua kilichopikwa cha asubuhi asubuhi mapema kabisa. Takulamba kofi na nitakuminya hicho kiuno mpaka uchanganyikiwe hapa ndani kwangu. Umekuja kuletea ujinga ujinga hapa. Hebu niondolee ujinga na mashavu yako mnato hayo.
Sasa mume wangu naye wanaume wengine wanawatoaga wapi? Sasa mzee hebu mwangalie alivyofanana jamani. Sasa na hili kanzu lake jeusi je?
Ah, mke wangu, hebu achana naye kabisa huyo na yeye. Huyu mzee kapotea kabisa njia. Hebu anakuja nyumbani anaulizia kweli maji yanatoka. Mwangalie na hilo bleach yake kichwani na kwenye nyusi pia katia bleach. Hivi ana akili timamu kweli huyu?
Haya mtani, kwa heri bwana shemeji, naondoka.
Hebu mzee toka bwana, hebu tutolee kipepe mnyegezo humu ndani. Unaanza kutuagaaga kwa heri kwa heri shemeji nini? Hebu nenda bwana. Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyopo hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe. Bonyeza hapo na kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomwe hayaishi hapa mjini kwa sababu ya ubinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Akikusumbua mlambe kofi, akikuuliza kwa nini, sema mzee Kimaro kaniambia, mshenzi huyo.